2, 3. Makofi na vigelegele huko. Asante sana. Haya, kiwanda cha Maweni Limestone Limited kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 27 Februari mwaka 2025. Makofi tena mengi na vigelegele. Haya, sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba tupate picha hapa hapa ya kumbukumbu. Vice President, Ambassador, waziri wetu. Yes. Tuwapange vizuri sasa, Amur. Kwa sawa? Watampa kule. Haya, asante. Sasa hivi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais na Vice President wa kampuni tu, wengine wote tupishe. Ambassador, please. Yes. We can go straight to the tent there. Yes. Tayari. Haya, asante, tunashukuru. Haya, DJ tumkaribishe Mheshimiwa Rais sasa. DJ tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Wote tusimame. Shangwe, shangwe. Haya, asante, asante DJ. Asante, nakushukuru. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wananchi, naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, nitambue uwepo wa mawaziri wote, Mheshimiwa Chan Mingjian, Balozi wa China nchini Tanzania, viongozi wote mliopo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wafanyakazi wa kiwanda na wanatanga mliojumuika hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umefika hapa kuzindua kiwanda cha saruji cha Maweni, kazi ambayo tayari umeshaifanya. Na mimi sasa bila kupoteza muda, naomba nikabidhi itifaki hii kwa Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Tanga oye! Tanga oye!
Tanga oye! Tanga oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa katika kiwanda cha Maweni Limestone Limited. Tukushukuru, umetufanyia kazi kubwa sana ya siku hii ya leo, na najua ziara yako bado ndefu inaenda kule Mkinga. Mheshimiwa Rais, kabla sijazungumza lolote, nataka nimwite naibu waziri wa uwekezaji dakika moja tu, mara moja, kuna jambo nataka aongee hapa.
Mama Samia oye! Mama Samia, Mama Samia.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Selemani Jafo, Daktari, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi isipokuwa kwa ufupi sana, umetupa maelekezo Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji wa ndani na nje kupitia ofisi yako ambayo tunashughulikia mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tumetekeleza majukumu hayo ya kuhakikisha kwamba mazingira ya wawekezaji yanaendelea kuimarika na kukaribisha wawekezaji wa nje na wa ndani. Mheshimiwa Rais, tumetoa kodi nyingi ambazo zinakwenda kuondoa kero kwa wawekezaji. Moja ya kodi ambazo tumeziondoa ni kodi ambazo zilikuwa ni kero, kodi zaidi ya 374 Mheshimiwa Rais zimefutwa kwa ajili ya kukaribisha wawekezaji. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais, tumefuta na kurekebisha baadhi ya sheria zikiwemo sheria 62 ambazo zinakwenda kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Haya yote Mheshimiwa Rais ni maelekezo yako. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, majuzi bungeni tumeweza kupitisha sheria ya kuunganisha taasisi mbili zinazowahudumia wawekezaji wa nje na wa ndani. Sheria ya kuanzisha kituo cha uwekezaji TIC tumeunganisha na EPZA, na hii yote Mheshimiwa Rais ni kwenda kuanzisha mamlaka inayokwenda kushughulikia wawekezaji, lakini vile vile kuanzisha kituo maalum cha kukaribisha wawekezaji kwa maana ya usajili na kuwatambua kama wawekezaji wa kimkakati, lakini vile vile kuanzisha benki ya ardhi ili wawekezaji wanapokuja Tanzania basi waweze kukuta sehemu ambazo ziko tayari kwa ajili ya uwekezaji. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ulituelekeza kwamba kwa kuanzisha sheria hii tuweke mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Kitanzania, kuwapa fursa za kuwekeza katika miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais, leo umekuja hapa, huyu naye ni mmoja wa wawekezaji ambao sisi tumemhudumia, na kwa kupitia maelekezo yako, kupitia sheria ya mwaka 2022, kupitia kituo cha uwekezaji, mwekezaji huyu ameweza kupunguziwa au kuondolewa kodi kwenye vifaa vya mtambo wakati wa kuwekeza. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, mwekezaji huyu alivutiwa na amewekeza na leo unakuja kuzindua. Cha pili, Mheshimiwa Rais, kupitia zile kodi, yani corporate income tax, mwekezaji huyu anakwenda kupata tax holiday ya miaka mitano kwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 41 sawa na bilioni 110 fedha za Kitanzania. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Rais, mwekezaji huyu anakwenda kupunguziwa kitu wanaita withholding tax, ambapo atakwenda kuenjoy kwa miaka mitano zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10. Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo yako, na leo tunapofika hapa kushuhudia uzinduzi huu ni moja ya faida ambazo Mheshimiwa Rais umetuelekeza, na nichukue fursa hii kuendelea kuwasisitiza wawekezaji wa ndani na nje kwamba mazingira ya uwekezaji chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuyaboresha na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa nafasi.
Daktari Samia Suluhu Hassan woye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nitambue uwepo wa balozi wetu wa China nchini Tanzania na makamu wa rais, lakini mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Tanga, lakini mwenyekiti wetu wa chama. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Stanislaus Nyongo ambaye ametoka hivi karibuni, lakini mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mifugo na Uvuvi pamoja na Kilimo, yuko hapa dadangu Mariam Ditopile mwana Mzuzuri pamoja na wabunge walioambatana nao. Mheshimiwa Rais, nafahamu ratiba yako ni fupi sana kwa sababu una jambo lingine la kwenda kufanya kule Mkinga. Lakini kubwa kwanza, naomba kuchukua fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Rais. Katika utawala wako umefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya viwanda. Takwimu inatuonyesha kwamba mwaka 2019, 20 na 21 data zinatukwambia kwamba karibuni viwanda vilikuwa 52,000. Chini ya usimamizi wako sasa tuna rekodi ya viwanda 80,179. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika hili Mheshimiwa Rais, lazima watu wafahamu ulivyohangaika nchi mbalimbali duniani, ulivyovutia uwekezaji na kuambia watu Tanzania ni eneo salama, umepanua fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania. Tunafahamu kwamba Watanzania vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hivi sasa ni wengi. Serikali yoyote duniani absorption capacity haiwezi kuajiri wote. Sekta binafsi, viwanda na biashara ndio lango la kuhakikisha tunaajiri vijana wetu. Mheshimiwa Rais, haya umeyafanya wewe mwenyewe. Leo hii hapa Mheshimiwa Rais unafanya dogo sana katika yale mengi sana umeyafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chako. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Nilitaka hili Watanzania wafahamu kwamba umefanya maajabu makubwa na sisi tunakushukuru sana. Lakini kifahamu kwamba leo hii ratiba yako ni ndefu, kwa uchache hayo yanatosha Mheshimiwa Rais. Lakini mwekezaji huyu katika kwako kuja kwa furaha kubwa alisema atachangia tani 100 za simenti yende ikafanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya serikali. Na hili nikasema nilifikishe kwako tani 100. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, ratiba yako ni ndefu. Sisi wengine tumefurahi sana kuja kwako. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii sasa nikukaribishe uongee na Wanatanga na wawekezaji, lakini uongee na Watanzania wote ambao wanakufuatilia katika mkutano wetu wa leo. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Haya, naomba sasa tusimame vijana wa hamasa, changamsha, changamsha vijana wa hamasa. Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Yo, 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 yo.
Dr. Samia bado, Dr.
Niwekeni pembeni kidogo pungie upepo.
Samia, Dr. Samia. Haya, asanteni.
Tanga oye! Naomba tukae. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo na viongozi wote wa serikali katika nyadhifa tofauti, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi tofauti tofauti, taifa, mkoa, wilaya tuliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, mwenyeji wetu mmiliki wa kiwanda, makamu wa rais wa kampuni ya Huaxin, ndugu wafanyakazi wa kiwanda hiki, mabibi na mabwana, ndugu zangu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, badala ya shukrani kwa Mungu, baada ya shukrani kwa Mungu, nataka niwashukuru wenyeji wetu wenye kiwanda kwa kutukaribisha na kutuita leo kufanya kazi ya kufungua kiwanda hiki. Niseme tu kwamba nimeipenda kauli mbiu ya kiwanda hiki inayosema "A beautiful world starts with us", yaani dunia nzuri inayotupendeza inaanza na sisi. Huu ni ujumbe mzuri sana, na mimi nakubaliana nanyi, dunia nzuri kweli inaanza na sisi wenyewe. Mmenipokea vizuri na kwa bashasha zote. Hakika dunia nzuri inaanza na nyie. Asanteni sana. Nafurahi sana kufika kiwandani hapa kinachomilikiwa na moja ya kampuni 10 kubwa za simenti duniani. Furaha kubwa nilionayo ni kutokana na kiwanda hiki kuamua kuongeza uwekezaji hapa nchini. Sote tunakumbuka Tanga ya zamani, Tanga ya viwanda, na Tanga ambayo ilikuwa inatupa fahari Wanatanga kwamba sisi Wanatanga ni wana viwanda. Kwa bahati mbaya Tanga ya viwanda ilipotea, lakini dhamira ya serikali ni ile ile, kuirudisha Tanga kuwa Tanga ya viwanda, na hilo tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini niwashukuru sana wawekezaji hawa kwa kutembelea kwenye dhamira yetu hiyo, na wao ni moja kati waliorudi kuifanya Tanga kuwa Tanga ya viwanda. Tunawashukuru sana. Uwekezaji waliofanya ni ishara kwamba wana imani na sera zetu za uwekezaji, wana imani na mazingira yetu ya biashara nchini, lakini zaidi wana imani na nguvu kazi yetu, ninyi wafanyakazi mlioajiriwa hapa. Ameeleza vizuri naibu waziri wa mipango na uwekezaji Mambo yote serikali iliyotoa kufanya wawekezaji hawa waweko hapa. Pamoja na shukrani kwa kuendelea kuiamini Tanzania kama eneo salama la kuwekeza, nitumie fursa hii pia kuwapongeza kwa uwekezaji mkubwa waliofanya tangu waanze uzalishaji. Wamenipitisha kwenye kiwanda, uwekezaji waliofanya na jinsi wanavyozalisha kufikia tani milioni 3 mpaka tunavyosimama hapa. Huu ni uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu laini ya kwanza ilikuwa tani mia moja na bilioni moja point, milioni 1.5, na uwekezaji wa pili wameongeza na kufanya tani milioni 2 kuzalishwa hapa, na milioni 3 kuzalishwa hapa. Msemaji, mmesema kwamba ajira zilizotolewa hapa ni 424 zilizo za kudumu. Hizi zisizo za kudumu hapana, kuna ajira 824, 424 za kudumu na 400 ni wale wapishi na wengine ajira ambazo sio za kudumu lakini zimesababishwa na kiwanda hiki. Hizi ni ajira nyingi sana kwa Wanatanga na Watanzania kwa ujumla kwa kutoa ajira hizi. Ni matarajio yetu kwa kadri mnavyoendelea kutanuka, ajira zaidi zitaongezeka ili vijana wa Tanga na Tanzania kwa ujumla wapate ajira. Nawashukuru sana na kuwapongeza kwa kutoa hisani CSR mnazoendelea kuzitoa kwa jiji la Tanga. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, ni vizuri halmashauri ikaweka mipango hii inayotolewa ili iongeze tija zaidi kwenye mipango ya maendeleo ya halmashauri ili ziguse maendeleo ya wakazi wa jiji la Tanga. Lakini shukrani maalum ile tani 100 na hapa nataka niseme kwamba mmemsikia naibu waziri amesema serikali ilivyosamehe kodi mbalimbali ambazo kiwanda hiki kilikuwa kitoe kwa miaka 5 zimefutwa, zimesamehewa, ili kuwapa nafasi nzuri wawekeze, wazalishe, walipe kodi za kawaida sasa ambazo haziwezi kusamehewa. Na hilo limefanyika vizuri, na tunayafanya hayo kwa wawekezaji wengi ili waje nchini wawekeze na wote tufaidike. Vile vile ni wasihi pia wawekezaji wote, kama mnavyolipa kodi na tozo za serikali kuu, hakikisheni mnalipa pia ushuru wa halmashauri. Serikali za mitaa ni mamlaka halali kisheria na zinategemewa sana na wananchi kwa maendeleo. Hivyo ni muhimu kukaa na ushirikiano mzuri na wa karibu baina ya wawekezaji na halmashauri husika ili tuharakishe maendeleo. Lakini halmashauri nanyi sio tena hamna chaki shuleni hapo, hamna kitu kidogo hapo, hapana. Mje hapa kwa yale makubwa yanayotakiwa kuja hapa. Ushirikiano wenu na uhusiano wenu mzuri na wawekezaji ndio utakaowafanya walipe vyema tozo na kodi zenu za halmashauri. Ndugu wafanyakazi, kwanza niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayofanya hapa kiwandani. Hongereni sana. Takwimu zilizoonyeshwa za uzalishaji hapa kiwandani zinatokana na nguvu na jasho lenu. Hongereni sana. Na mimi niwaombe sana, fanyeni kazi, kwa sababu mwekezaji huyu senti moja yake aliyoiweka, shilingi moja, anataka azalishe shilingi 3.
Na tutakapompa nguvu ya kuzalisha shilingi 3, ndiyo ajira yenu itakapoendelea, ndiyo kodi za nchi zitakazolipwa, ndipo halmashauri zitakapokusanya tozo zao na maendeleo ndipo yatakapoweza kupatikana. Lakini kubwa zaidi, wale ambao hawana ajira ndani ya kiwanda, wanaowapikia mkenda kula na wengine wote wanaotoa huduma kiwandani, ndipo na wenyewe wanapopata ajira na wanapopata kuzalisha kwa faida ya taifa letu. Niwaombe sana wafanyakazi, chapeni kazi, fuateni sheria za kazi, chapeni kazi, lakini na mwajiri naye afate sheria za kazi za nchi yetu ili awape ujira mwema watu wetu na yale yote wanayostahiki. Nitoe rai wafanyakazi, kama nilivyosema, muendelee kufanya kazi kwa bidii. Jambo jingine nalotaka kusema hapa, kiwanda hiki kipo Tanga cha saruji. Kinachozalishwa Tanga lazima kiimarishe na kinawirishe Tanga. Niwaombe sana Wanatanga, tumieni mazao haya, saruji inayozalishwa hapa, kuboresha makazi yetu, kuboresha nyumba zetu, kujenga nyumba za kisasa ambazo zinakwenda kuipa hadhi zaidi mkoa wetu wa Tanga. Baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kuwashukuru tena Wanatanga kwa mapokezi mazuri, lakini nihitimishe kwa kuwashukuru wote mlioko hapa kwa kunisikiliza. Na kabla sikuondoka, unapokaribishwa ukiondoka lazima uombe ruhusa. Kwa hiyo niwaombe ruhusa sasa, mniruhusu niendelee na ratiba nyingine, lakini kwa ujumla niwashukuru sana wawekezaji kwa kazi kubwa walioifanya hapa. Asanteni sana. Mungu awabariki na mbaki salama.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba upokee sasa ile tani 100 ya simenti ambazo kiwanda cha Maweni Cement imekupatia. Makofi mengi na vigelegele. Makamu wa Rais wa Huaxin Cement Company, zile tani 100 za saruji ndo anakabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Naam. Haya, asante sana. Tanga oye!